Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ni aje mdogo wangu?
Salama bwana kaka.
Leo unaona tushinda aje kwa leo?
Yaani kwa hii hali niko nao na ndugu yangu. Haiachi mtu.
Ajabu. Kwa nini? Una kazi ni ulilaza?
Kabisa, yani leo hali ni mbaya. Lakini kaka, mimi nataka nikuulize swali.
Ndio.
Sasa kwa nini kila siku matatizo ni ya kwetu tu? Ha? Kwa nini?
Ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ashapanga. Hakuna cha kupangua, ni hivyo hivyo.
Hapana kaka, hapana. Hapana kaka.
Mwenyezi Mungu atatujalia ya kwetu, utakuwa vizuri na sisi.
Kila siku ona, kila siku uko kauli Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Tunasali kila siku. Mama kabla ya kufa alituachia usia tuwe wenye kusali. Na tunasali kila siku, tunamwabudu Mungu kila siku. Lakini tazama nyumba tunaishi.
Kawaida haya. Wakati na wale wenye walipata vile vikubwa, hakuna cha ulipanako Mwenyezi Mungu. Tuendelee tunalilia Mwenyezi Mungu atatupatia vyetu.
Ndiyo kaka, nakuelewa. Lakini sasa hivi kweli ukitizama, vrema ukitizama wengine watu kuna maisha mazuri na ndio hawajui wanasali. Lakini sisi tunasali kila siku, kazi kila siku asubuhi, tunajifikiria vyakula, hatuna hata chakula vrema. Sasa unasikia tutaishi aje? Mungu tunamwabudu kila dua zetu tunaomba. Mimi dua zilishakaomba ni nyingi bwana. Mimi nishashindwa sha.
Sikia kwambie, vumilia mdogo wangu, vumilia.
Vrema tizama, nikupe mfano.
Ndio.
Bwana Mike si unamjua?
Namuona yule kijana.
Tizama vrema nyumba anaishi leo. Anaongana sana. Sasa kaka, mimi nakwambia, kaka, mimi nakwambia, yenye tuko tunaona ni mengi.
Sawa mdogo wangu.
Wakina Hizbullah wote, tizama manyumba yako anaishi yemo. Wale wakina nani wote wakina, lakini sisi maisha yako wapi?
Sikia kwambie mdogo yangu.
Sisi tulimkosea nini Mungu sisi? Sisi tulimkosea nini Mungu?
Sikia kwambie mdogo yangu, maisha Mwenyezi Mungu ndio anayapanga. Wewe subiri, Mwenyezi Mungu atatufanikisha ya kwetu, tutakuwa na maisha mazuri.
Sawa, Ndio,
Pambana afu sikosi kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio aliwapatia wale wote. Hii dunia tunapita mdogo yangu. Siku inapupa na yale ya watu.
Ndio kaka, Sikiliza sasa nikwambie kaka, nakupata.
Ndio.
Lakini nilipochunguza nikafanya utafiti wangu, nilichokuja kugundua, kumbe Bwana Mike yule unayemuona, zile mali zote iko nazo, magari, majumba, nilikuja kugundua kumbe alikwenda kwa mfumo.
Ndio. Allahu Akbar.
Alikwenda kwa mfumo.
Allah.
Tizama hicho wengine wako wanapata. Sasa kwa hiyo mimi hapa ndo cha nilikuwa nasikia kitu kinaniuma, nimelala najifikiria. Nimeona hapo tuendelee tunaishi maisha kama haya. Maisha kama haya tunaishi hii nyumba ya watu wenyewe hatujui hela kodi ya hela tutailipa siku gani? Hatujui. Hatuna hata 50. Mwezi unataka uishi. Miche nimeona mimi kuanzia leo. Sasa hapana leo tu, sasa hivi. Tayari nimeshajua huyo mfumo aliendaga kwenye wapi na mimi naenda.
Maanake wewe hata uende kwa mfumo.
Mara ngapi? Nirudie tena hemo.
Astaghfirullah.
Nirudie tena hemo kaka. Mimi naenda vipande vishuke.
Astaghfirullah.
Vikwende virudi.
Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu akusamee mdogo yangu.
Hapana kaka.
Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akusamee.
Sikiliza nikwambie, mimi nataka nikuulize
Achana hayo mambo, achana hayo mambo. Hiyo ni shirki, hiyo ni shirki.
Kabisa.
Hakuna mshirikisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ni dhambi kubwa itatuma utaingia peponi. Hiyo ni dhambi kubwa mdogo yangu, achana nayo hayo mambo.
Kaka. Kaka, kaka. Hapo tuendelee tunaishi maisha kama haya. Vraiment tunavaa mifuko ya unga. Vraiment tizama suruali ambazo tuko tunavaa vraiment. Tunavaa mifuko ya unga.
Kawaida.
Kaka.
Subiri, subiri kupatie usia mdogo yangu, subiri kwambie. Ona, masahaba radhiallahu anhu wamekuwa wanavaa si nguo moja, alikuwa anaivaa usiku anaifua, asubuhi nakauka anaivaa.
Kwani mimi ni swaba?
Siku ingine-
Mimi ni swaba. Wao wana maisha yao na mimi na maisha yangu.
Sikia kwambie. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tukitaka kuzani kuishi maisha mazuri tumuige yeye, tumuige mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tumuige, Tumuige, hapana kuendana na hiyo shirki.
Kaka yangu.
Shirki ni makosa mdogo yangu, dhambi kubwa hiyo, Achana navyo.
Kaka yangu, Kaka yangu, kaka yangu. Nakuomba unisikilize.
Ndio.
Unajua kama uko jamaa yangu, uko kaka yangu.
Naam. Naam.
Yaani nimekushika kama kila kitu kwangu.
Naam.
Unanilea, ukipata unaleta, nikipata naleta.
Ndio.
Sasa ninachokwambia, mimi kuanzia leo sijaja kushaurisha, bali nimekuja kufahamisha.
Ndio.
Kama uko tayari tuongozane na mimi twende, lakini kama uko tayari kwenda, kama uko tayari kwenda kaka yangu, mimi nakuacha.
Allah. Ndugu yangu sikiliza.
Na alafu Sikiliza nikufahamishe kitu kimoja kaka.
ndugu yangu subiri.
Mimi nakwambia kitu kimoja.
Naam.
Nikija kupata maisha, nitakusahau kama kaka yangu.
naam,
Vraiment. Kwa sababu nitapitia mambo mengi kule. Sasa nikija kupata, usisogee tusijue.
Ndugu yangu sikiliza.
Siona kaka. Bwana kaka yangu.
Ndugu yangu.
Sikiliza, mimi sitaki mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Mimi tu naenda.
Ndugu yangu unaenda wapi?
Naenda penye naenda.
Ndugu yangu unaenda wapi? Acha. Acha nayo mambo ndugu yangu. Sikiliza.
Usinifuate.
Sikiliza ndugu yangu. Sikiliza.
Nakuheshimia sana kama kaka yangu. Usinifuate. Baki na Mungu wako.
Sikiliza ndugu yangu. Sikiliza mdogo yangu. Acha nayo mambo mdogo yangu. Acha nayo mambo mdogo yangu.
Sitaki.
Mdogo yangu.
Wamkoma wenzangu, wamkoma, wamkoma wenzangu, wamkoma, wamkoma wenzangu, wamkoma. Wakulungwe. Wamkoma wenzangu, wamkoma, wamkoma wenzangu, wamkoma, wamkoma wenzangu, wamkoma, wamkoma wenzangu, wamkoma. Karibu kijana. Karibu kijana, karibu. Karibu kijana, karibu. Usisikie woga, ika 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 kijana, ika. Kijana, sema shida yako. Sema shida yako kijana. Sema kijana. Sisikii woga, sema shida zako zote.
Mimi nataka pesa.
Pesa.
Kama hela nijenge majumba, magari.
Usiwe na hofu kijana, sema shida zako tia hapo.
Nyumba kubwa, nataka mademu wanichopokee.
Pashapita vijana wengi, pashapita watu wengi hapa kijana. Ukishafika hapa shida zako zinaisha. Unamjua Besti? Besti alipitia hapa kijana.
Besti ule roho.
Alipitia hapa kijana.
Sikujua.
Tatizo lake limeisha lote.
Ndio maana.
Unamjua Mary? Mary alipitia hapa kijana. Au watu wote walipitia hapa. Unamjua Karimu Fataki?
Ule Australia.
Wote alipitia hapa kijana. Wote walipitia hapa.
Nilikuwa nimepitwa.
Hapa ndio umefika kijana, shida zako hapa tayari zimeshaisha. Ni kabisa uongo kijana. Ni kabisa. Hapa shida zako zimekwisha kijana. Kijana. Kijana, toa sadaka kijana. Toa sadaka. Kijana. Kijana. Tia sadaka yako hapa kijana. Kijana, hapa shida zako tayari. Kijana. Sogea hapa mbele kijana. Sogea hapa mbele kijana.
Kijana, usiwe na shida. Hapa mambo yako yamekwisha. Kijana. Kijana. Hapa tayari kijana. Kijana. Hapa tayari shida zako zimekwisha. Shida zako zimekwisha kijana. Chukua ibegi kijana. Chukua ibegi. Usiangalie kitu kimo ndani yako hiyo.
yangu Yangu hii.
Kijana, hapo tayari shida zako zimekwisha. Unaweza ukaenda kijana. Hapo unaweza ukaenda kijana. Nataka utakapoenda usiangalie nyuma kijana. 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 Wamkoma wenzangu, wamkoma. Wamkoma wenzangu, wamkoma. Vijana wa hizi masiku ni hatari kweli. Yaani nalala siku wiki kuanzia juzi sijala. Aki kijana nataka ngwatafute mali. Vijana kama wale wako na nguvu za kutafuta hela. Kijana kama huko sasa tafute hela ona. Kuanzia juzi sijala, kuanzia juzi. Watoto wenyewe wanakuwa kukuta mashati, baba tuuze kitumbua, tuuze kitumbua. Kumbe sina hata 10 mfuko. Juzi tulilalia ugali na miogo. Utabiwaki.
Iji. Braza.
Naam.
Ya.
Vitu gani? Allah.
Una gisi unavaa kwanza vipi? Unavaa uchafu, unanuka jasho.
Vitu gani mdogo yangu?
Vitu gani?
Hiyo shakoshi kwanza unaitoa wapi? Unatokea wapi kwanza na
Sasa we mimi toka pale kwambia aje. Uliona mimi natoka pale kwambia aje?
Sikia unaenda kwa mfumo. Niende kazi huko.
Baba, sikia mzee.
Gani?
Acha! Braza, ukitaka tugeukane, urujua kugusa hapo.
Kwani hiyo begi imo ndani nini?
Ona. Sio nakuomba. Ikiwezekana. Nikusanyie. Begi. Naenda kujenga nyumba Kigobe. Nyo. Nyo.
Unaenda wapi mdogo yangu? Isha koshi kwanza imo ndani. Leta kwanza tuone kwa sehemu.
Kwa na adabu.
Leta tuone kwanza kile kimo ndani kwanza. Mimi nasikia kuna jamii yangu. Unataka uende wapi tena? Bora njo nyumba wazazi watoto tuachie. Unataka uende wapi?
Wewe niko nakwambia. Sawa, niko nakwambia.
Ndio.
Ya kuwa tukienda kule tutapata kama vitu tungekuwa tuko pamoja, tungepata hela nyingi. Lakini sasa urofa wako. Nina imani. Imani yake.
Leta sasa tuone hiyo begi imo ndani nini? Imo ndani nini sasa? Mbona hutaki kuniambia nikajua?
Kaka umeniumiza sana. Tena na mimi na wewe. Wapi? Hapana, aenda kujenga nyumba Kigobe tena. Tena kuomba usije kwangu nataka mguu kwangu. Nakavunja.
Sasa imo ndani nini hiyo begi kwanza?
Maisha yanabadilika.
Yanabadilika aje na ukiwa tuna chakoshi?
Maisha yanakuwa mazuri.
Yanakuwa mazuri aje?
Maisha yanakuwa mazuri.
Yanakuwa mazuri aje?
Brother,
Kwanza hiyo begi tuangalie kimo ndani.
Unajua kesho. Unajua sina tembea.
Unaanika? Unacheka? Subiri sana nikuoneshe.
Ah, bibi. Tatu. Tatu kimo ndani.
Mungu Baba.
Tatuone, tatuone.
Ah, kwa tuheshimiane.
Sasa sijui unafungua tunaona.
Tuheshimiane, tuheshimiane. Mubi yangu sitaki, tuheshimiane. Sawa?
Ni sawa, sawa.
Kwa kaka yangu. Endelea kula vijumba baba. Mimi naenda kula manyama.
Manyama utakula aje? Unakuja tu na begi hiyo begi ngo unakula manyama. Imo begi mo ndani nini usite tuone. Fungua tuone.
Okay.
Imo ndani nini hiyo begi? Imo ndani hiyo begi. Imo ndani nini?
Toa kichwa.
Tatu tuone. Mbona kwa una majani? Tatu. Yo, hizi ndio zile leo naenda kuleta kwani? Kwa ule mfumo. Hizi ndio zile hela. Hizi ndio zile hela mdogo wangu. Hizi ndio hela. Ona hela. Ona hela, ona, ona. Mdogo yangu umekuwa nini? Mbona kwa kimya? Hizi ndio hela umeniletea. Hizi ndio hela umeniletea mdogo wangu. Umekuwa nini? Umekuwa nini? Umekuwa nini mdogo wangu? Sasa mbona sirika? Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Nimekwambia mdogo wangu. Nimekwambia. Hii ni fimbo ya Mwenyezi Mungu amekuonyesha. Kama wale hawana kitu, yeye ndio mmiliki Mwenyezi Mungu. Nimekwambia mdogo yangu. Na bado. Acha kusikia aibu. Hawa petina nashindana waambia, uko nakamatia mfano kwa sisi. Mimi naona kama niko najishindia hapa najikosea hata za chai. Huyu dogo ngongo anaenda ita hela kwa wafumu. Wale kule hakuna kitu. Wangapi wanaenda wanapiga swata? Yeye alikuwa anaona kama atapata. We dogo, kazi yako we. Niko nakuhusia Mwenyezi Mungu ndio anapana riski. Hakuna binadamu anapana riski wewe. Nimekwambia mdogo yangu, achana na yale mambo. Yale mambo ni ya haramu. Ile ni shirki.
Unajua brother, laiti ungelijua yaliyonikuta.
Nihadisie kwanza kidogo. Imeendeka sasa unaenda. Kati mimi naona unaenda, niona unaenda kule kazini kama utapata. Ni aje imeendekaje?
Yaani yaliyonikuta kule brother. Yaani sitamani hata kuyasema.
Ndiyo mdogo wangu.
Ila cha muhimu kaka yangu. Nimegundua kosa langu.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa mdogo wangu, nimekwambia.
Allah Subhanahu wa Ta'ala Ndiye anayepana riziki.
Jalla jalal. Yeye ndio anapana.
Mimi niliweka tu roho, niliweka tu tamaa kubwa ya kutamani vitu. Lakini kumbe ya maisha tunaishi yanatosha. Sio hivyo tu. Kuna mwingine ambaye nilikutana naye njiani, wallahi. Kilema, Allahu Akbar. Hana kitu, lakini anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yake. Sikujua. Sikujua. Yaani kaka, ninaumia, ninaumia mimi kaka.
Sio hivyo mdogo yangu, tulia.
Ila ninachokwenda kufanya,
Kumwomba msamaha tu Mwenyezi Mungu, hakuna
kingine. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Na sasa natoka hapa, ninaelekea msikitini.
Allahu Akbar, mdogo yangu akubali.
Ila kaka yangu,
pole, pole sana mdogo yangu, pole sana. Ndio maisha ndio hivyo.